Mambo vipi? Karibu tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Taarifa ya kifo cha Director Nisha ni taarifa ambayo imewahuzunisha watu wengi sana, lakini ni kwamba familia ya Nabii Dr. GeorDavie imethibitisha kutokea kwa kifo cha mtoto wa kwanza wa Nabii Dr. GeorDavie, Nick Davie maarufu kama Director Nisha. Nimepita hapa kwenye akaunti yake ya Instagram, Director Nisha, ujumbe ambao aliuposti mara ya mwisho kabisa wiki 9 zilizopita. Kuna kitu hapa ambacho aliposti, na aliposti picha yake, ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10, hapa ni juzi tu, yani tunasema miezi miwili nyuma. Baada ya kuposti hii picha, ukiangalia title kwenye hii picha ilikuwa ni seasons, yani ile misimu, au sio? Na kwenye caption hapa aliandika hivi: Some people will come in your life for a reason, some will come only for a season, but some will come for a lifetime. Kwamba kuna baadhi ya watu watakuja kwenye maisha yako kwa sababu fulani, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao watakuja kwenye maisha yako kwa kipindi fulani, yani kwa msimu. Kipindi hiki utawaona wapo karibu yako, lakini kipindi fulani utawaona hawapo karibu yako. Lakini pia kuna wale wengine ambao watakuja kwenye maisha yako forever, yani wao watakuwa na wewe katika maisha yako yote. Kwa hiyo ni vipindi tu kwamba kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu fulani, na kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa msimu fulani, lakini kuna wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yako mazima. Huu ni ujumbe wa mwisho kabisa wa Director Nisha kupitia akaunti yake ya Instagram, posti ambayo aliposti tarehe 10 ya mwezi wa 10. Nimepitia hapa comment za baadhi ya watu ambao wamekomenti hapa baada ya kusikia taarifa za kifo cha Director Nisha. Huyu wa kwanza hapa anasema kwamba da, ila kifo, huyu kaka alisumbua sana, video zake zina kagiza fulani cha mambele. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kusema RIP, rest in peace, haisaidii kitu. Tunachotakiwa kujifunza ni kuwekeza kwenye mafundisho ya uzima wa milele tu. Mbinguni hatuendi kama mbinguni kuna kanuni zake. Moja ya kanuni ya kwenda mbinguni ni lazima uokoke na ujikane na kweli kweli uliishi neno la Mungu. Ndugu zangu, mkiendelea kuwekeza kwenye mafundisho ya matanikio ya mwili tu, mbingu mtaisikia kwenye redio tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema rest in peace bro, na huyu mwingine amesema rest in peace champion. Lakini pia mwingine anasema watu watakuja hapa baada ya kusikia na kuona taarifa za msiba, rest in peace Director Nisha. Lakini pia huyu mwingine anasema rest in peace man, rest in peace bro. Lakini pia huyu mwingine anasema kama ilivyo ada, baada ya kifo posti yako ya mwisho ndio itapata likes na comment nyingi. Rest in peace, njia yetu ni moja. Lakini pia huyu mwingine anasema utajiri haupo kwenye vile tulivyo navyo wakati tupo hai, ila ni juu ya vile tunavyoviacha baada ya kuondoka. Rest in peace blood. So comment ni nyingi hapa na nimalizie hii ya mwisho. Huyu anasema umekufa zako kaka, kibunda chako inakuwaje? Maana watu wengi mnakufa halafu hela wanafaidi bank, hela ulihifadhi watu ulihifadhi wapi? Tujibu halafu endelee kulala zako mkuu. Kamalizia kwa emoji ya kumwaga machozi hapa, lakini ni comment fulani hivi ambayo imejaa utani mwingi. Una nafasi pia ya kutuachia nini mtazamo wako, lakini kubwa ujumbe ambao alituachia Director Nisha post yake ya mwisho ni kuhusiana na misimu, lakini pia kwamba kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu fulani, na kuna watu wanakuja kwenye maisha yako kwa kipindi fulani, na kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako ambao utakuwa nao maisha yako yote. So rest in peace Director Nisha, lakini kwa story nyingi zaidi endelea kukaa karibu nasi.